Tukipata kuja Ijumaa tena tuendelee mbele. Maana kwa usimuliaji wa leo hata zingekuwa wiki 5 akiishi, au unasemaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwezi huu kwanza ndio mwezi wa habari ya Isra. Kwa hiyo itakiwa ni habari izungumzwe sana. Sheikh Juma anasema baada ya kutolewa matakataka yote yale, Mtume rehma na amani juu lake, na kujazwa Uislamu, kutaka amani, yaqini, upole na imani, thumma atbaqahu, kisha ukashonwa ule. Thumma khatama baina katifaihi bi khatamin nubuwa, akapigwa mhuri mtume wa utume mabegani mwake. Na mhuri ule ilikuwa masahaba wakiuona kama atakuwa amevua shati, ulikuwa unaonekana ule mhuri. Hawajakosea wale waliokuwa wakiimba anayo alama mtume juu ya mabega yake. Kasida kama hiyo ipo. Lakini pia thumma utiya bil buraq musarrajan muljaman, tutaishia hapo. Thumma utiya bil buraq, al buraq mushtaqun ala al barq yadau hafirahu inda muntaha tarfi. Akaletwa mnyama Sheikh Abdul Razak, mnyama mwenyewe wa hatari anaitwa buraqun. Umeme Kiarabu unaitwa barqun na yule anaitwa buraqun. Kwa hiyo ana kasi ya umeme. Maajabu yake, anapoona ndo unyayo wake utatua pale, tembea sana. Maajabu yake ya pili, lahu satran ala ainaihi, mnyama huyu ana mistari miwili machoni. Mstari wa mwanzo umeandikwa la ilaha illallah, mstari wa pili umeandikwa Muhammadur Rasulullah. Pili, lahu fakhidhain, lahu janahain, pia ana mabawa mawili. Yaani huyu mnyama alivyo shekhe, ana miujiza, hana tofauti na haya magari. Gari lina booster, gari lina suspension za umeme, gari lina madoido mahoni honi yale kwa. Sasa huyu mnyama mutaribul udhnain, anapiga piga yale masikio yake, analia pa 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 pa. We ije gari V8 au Fuso au Scania kimya kimya tu kama Corona, mambo gani hayo? Raha ya Scania ikipita hapa usikie sema kweli, na ikiendesha mwingine apiga tu ile stopa usikie tu, akipita hapo ili ajue yuko na chuma. Kwa hiyo na ukiingiza gia zile za Sprinter haina low special gear, basi kuna mlio unaitika anch anch. Basi ile wanaipenda kweli kweli. Sasa umepatia kuingiza zile gia. Sasa huyu naye alikuwa na madoido ile mutarib, ile kupiga piga masikio yake tatata, kwamba ujue mashine imefika. Alafu alikuwa na turbo, yani ana mabawa kwenye mapaja yake, yahfazu bihi marijlaihi, yani yale mabawa yanatilia power miguu yake. Kwa hiyo alikuwa na booster na alikuwa na turbo charger. Gari ikiwa na turbo ukitia gia Unaona ukifika spidi hivi kama 60 turbo inafungua mpaka inatia kamluzi. Hiyo turbo imefungua. Habari zake mzito. Kwa hiyo hao wanaigaiga Buraku tu. Au mnasemaje? Alafu ana suspension za umeme. Hizi gari za kisasa za leo, kuna sehemu ukifika ukibonyeza switch unateremka mlimani, lakini yenyewe inabinuka matairi ya mbele usibinuke. Na ukipanda juu yenyewe, kwa mfano kuna range hizi, hata mimi ninayo. Yaani kuna setting ukiiseti, ukilala kona kali suspension zinatolewa, hailali kona. Kwa hiyo haiwezi kuleta ajali. Swallu ala nabii. Na wewe unasema wazungu wanatisha wataalamu. Wataalamu wapi? Buraku alikuwa hivyo sasa. Buraku akilala kona miguu inakuwa hivi, yani pale juu patari. Alafu haya magari kuna leather zile seat cover zile. Mle ndani seat. Sasa huyu musarrajan, hizo seat cover alizokuwa amefungwa, maana nikushabishieni na magari ndio mtaelewa. Hizo seat cover alizofungwa hatari. Kile kitandiko chake aliletewa apande mfalme, kina lulu, dhahabu na kila desturi ya madini kutoka peponi. Alafu ana vipandio muljaman, ana vingazi, sio mnyama tu udandie. Alikuwa na ngazi, mtume anawekewa kijingazi, cho kijingazi chenyewe habari zake kubwa. Alafu mnyama huyu mweupe, mnyama mweupe hataki uchafu, abyadhun wa hiya dabatun abyadhun tawil fawqa alhimar, na sio kifupi fupi kama mbuzi, anamzidi punda, ila nyumbu mrefu sana. Na yule mnyama Jibril alikuwa anashika vile vipandio, alafu Mikaili anashika zile kamba zake ambazo ana kamba zimekuja kama farasi. Unajua farasi akiwekwa zile kamba anakuwa anapendeza, amewekwa vile mtume apande. Sasa kilichotokea maajabu, mtume kaja pale anataka kupanda, fasasaba ilai, yule mnyama sikakataa. Aibu gani hii? Fastasaba, mnyama kagoma, hataki kupandwa. Kwa nini kagoma? Hapa Sheikh Suleiman, mbingu ilianza maneno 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 si mazuri, ikaanza kujitapa, inakandia ardhi. We ardhi huna chochote, wewe unamiliki jahannama huko uliko, lakini kwangu kuna pepo, kuna malaika, kuna masayidi, kuna mitume huku. Wewe una nini? Huna lako jambo. Ardhi ikamwambia mbingu, sawa, hiyo pepo yako watakaokuja kuingia sharti watoke kwangu. Hao mitume wote wamezaliwa kwangu. Sinikupeshe habari, kuna kiumbe mbora kuliko pepo, kuliko wote walokuwepo huku. Huyu ni Mtume Muhammad. Ashai kukanyaga kwako? Una kitu we au umeishiwa? Unamjua mtume, unasema sema tu. Mtume si mchezo, mtume si mchezo. Kiumbe chochote kikimshika mtume hakiwezi kumstahimilia. Alipokuwa kwenye mlima Uhud, aliposimama tu kwenye mlima Uhud, ule mlima ulishindwa ukatetemeka. Mtume ambia uthbutu ya Jabal Uhud, tulia tulia, juu yako kuna mashahidi wawili, kuna makhalifa, kuna Mtume Muhammad, tulia tulia. Jabali sema Mtume, mapenzi hayo, mapenzi hayo, nakupenda. Ama leo ndio umekuja kumkanyaga, na tuliaje? Kwa mfano kichi kichi kichi. Huyu ndio mtume huyu, anapendwa na kila kitu. Sasa mbingu ikamwomba Allah na kuomba aje, ambie basi atakuja. Siku ilipofika, Jibril akatumwa aende mbinguni akalete Buraq. Yeye anajua ni Buraq mmoja. Kufika peponi kawakuta Buraq wako 50, si mmoja tena. Yeye mwenyewe alishangaa, sasa mbona ni wengi, namchukua yupi? Na wale Buraq wakawa wanafurahi, wanashangilia, wanacheza, si unajua celebrate.
Lakini mmoja yuko chini ya mti wa peponi kashika shavu analia mpaka kakonda, hana raha. Jibril akamwambia, mbona we uko hivi, umekuwa na hifa? Asema, Bwana, miaka 50 iliyopita lilitokea tangazo, mbingu iliomba dua, kuna kiumbe wa Allah mpenzi aje kutembelea. Mbingu ikakubaliwa dua, ikaambiwa sio umeomba unapewa leo leo, subiri ikipita miaka 50. Ikipita miaka 50 huyu muungwana atakuja kutembelea hapa tena. Sasa ataenda kubebwa na hawa buraku, tukaambiwa sisi tutaenda kumbeba. Sasa mimi nikifikiria kiumbe mwenyewe ni mmoja, haiwezekani tumbebe wote. Kwa hiyo kuna watakaobahatika kwenda kumbeba, na mimi nishampenda hata sijamuona, nisipobahatika naona hata naweza nikafa. Jibril akamwambia, sasa wewe ndio unaenda kumbeba. Sallu ala alhabib. Mimi naenda. Unajua kuna vitu vingine huwezi kuviita vyehu, lakini vinayehuka. Unajua furaha ile ikizidi. Anasema awwalu ma khalaqa Allahu khalaqa alqalam, cha mwanzo kuumbwa duniani ilikuwa kalamu. Faqala lahu uktub, Mwenyezi Mungu akiambia andika wewe. Basi ilivyoambiwa andika, ikadata kalamu, ikarukaruka miaka 50,000. Nimeambiwa niandike, oh, niandike, inaluka luka naandika. Unaambiwa malaika Jibril, unajua nimeambiwa niandike na Mungu, mimi naambiwa niandike. Wanaitizama tu inaicholesha. Baada ya miaka 50,000, sasa naandika nini kwa kama leo mbona nazingua sasa? Ile amri ya Mwenyezi Mungu ikaja kwa Allah, Rabbi niandike, niambie ushatulia Ayaandika ummati Muhammadin, andika qaumu Nuhu, andika watu wa Nuhu, man amila salihan fil janna, atakayefanya mazuri peponi, wa man amila suan finnar, anayefanya maovu motoni. Aya, andika mtume anayefuatia hivyo hivyo, anayefuatia hivyo hivyo, ikawa inaandika, inamzuka kalamu mpaka ikaja kwa Mtume Muhammad. Ikaandika ummati Muhammad man amila salihan fil janna, anayefanya mazuri peponi, wa man amila sua, atakayefanya mabaya Allah anaitizama tu, finnar. We Allah akaiambia taadab, maneno makali sana, shika adabu yako, usiwie tena ujinga huu. Ile shika adabu yako, inkasarat, ikakatika pale pale kalamu, ikamwagika ule wino wote, ikawa ina hofu. Ambia usio unaandika ovyo ovyo tu, sio ushaambiwa uandike, unaandika kwa akili yako tu. Ummati Muhammad, wale wafanya mazuri peponi, lakini mudhnibina farabbu ghafur. Andika hivi, wale walikuwa na makosa Mola wao ni msamehevu. Huu ni ummati Muhammad, usifanye mchezo, usiandike andike tu habari za huyu mtu hivi bure bure hivi, sawa eh? Sasa huyu mnyama akashangilia, akaja kumbeba mtume. Miaka 50 analia kumbeba mtume, lakini sasa alipofika akashangaza umma, eti hataki tena kumbeba. Wanasema ni butwa cha kwanza. Cha pili ni raha. Kuna baadhi ya mambo huwezi kuyaelewa, labda uwe mkubwa, mke na mume. Yule mke ukimwambia njoo, unajua akija tu moja kwa moja hakuna raha, lakini akikwambia sitaki, basi una sitaki nataka, umenielewa eh? Na wewe unajua mambo sio sitaki, kama utaki na mimi sitaki. Una sitaki nataka, bwana sitaki, acha mambo ya bwana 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 mimi sitaki. Lakini huku anakuja nini bwana? Si unaona hata wanawake mtaani wasojiheshimu, unakuta anashikwa shikwa, bwana bwana bwana, hali niachie bwana, niachie bwana, niachie, njoo basi nikwambie. Unaniambia nini bwana? Bwana mimi sitaki, sitaki. Utafikiri hataki kweli, mshenzi huyu. Utaki na unakwenda. Asotaka yuko hivyo, sallu ala nabi. Kwa hiyo alifanya yale macheje kidogo, manake nikwambie ukweli, unamwona yule kuku akifukuzwa na jogoo, kelele nyingi, kwa mara kapanda kwa kabati kaingia hivi, wewe uko mimi masikini, jogoo mbakaji huyu jamaa. Yule kuku anaomba Mungu, jitahidi unikamate kaka, jitahidi unikamate, wewe unaenda huko.
Ufikiri anataka hivyo akamatwa. Sasa kuna raha yake. Hata wewe hapo ulipo, si hivi sasa mtu akwambie, Sheikh, bwana kuna mwanamke anasumbua anakutaka sana, mbele ya watu sema, ah, sitaki mambo hayo bwana, hebu acheni bwana, anitakia nini bwana? Lakini huku unatizama tizama, wewe unataka yupi kwanza? Unataka kumjua bwana, ndivyo sivyo? Hapa mbele za watu, Sheikh bwana, wanawake kule wanasubiri wanakutaka. Ah, Sheikh nionyesheni mlango wa kutokea bwana, mambo haya mimi siyataki. Lakini unaweza ukarudi kimya kimya, wale walikuwa wanataka hapa. Inshallah tukome hapo, tutakuja kuendelea wiki ijayo. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.